One SK News.
Nami niungane na walionitangulia kusema kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kukamilisha vyema shughuli zetu hizi. Nafahamu mmekuwa na miezi takriban miwili ya shamra shamra za miaka 60 iliyojumuisha utoaji wa huduma za afya ukishirikiana na jeshi rafiki la China pamoja na kombe la CDF, kufanya mazoezi la ushirikiano na jeshi la China, zoezi la medani la miaka 60 ambalo pia nilipata fursa ya kulifunga, lakini vile vile juzi tarehe 29 tulifanya kazi ya kuvisha nishani. Hivyo nitumie fursa hii kushukuru uongozi wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa na jeshi lenyewe la wananchi wa Tanzania kwa kutualika kwenye kilele cha sherehe hizi za kuadhimisha miaka 60 ya kuanzishwa kwa jeshi letu. Nitumie fursa hii pia kuwapongeza wananchi wote wa Tanzania kwa maadhimisho haya na kwa jeshi letu kutimiza umri huu. Aidha, niwapongeze kwa dhati makamanda na wapiganaji wote waliostaafu na walio kwenye utumishi kwa moyo wao wa kizalendo katika kipindi chote cha uhai wa jeshi letu. Katika siku kama hii, tunao kila sababu ya kuwakumbuka maamiri jeshi wakuu waliopita, kuwaenzi maraisi na maamiri jeshi wakuu waliopita, wakuu wa majeshi, makamanda na wapiganaji wote waliotangulia mbele za haki ambao hawako nasi tunapoadhimisha miaka 60 ya chombo hiki wanachokipenda na kukithamini sana. Kwa heshima yao wote niliowataja, ninaomba tusimame kuwakumbuka na kuwaombea mashujaa wetu hao. Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahali pema. Amen. Naomba tuketi. Niseme kwamba mashujaa hawa waliotangulia mbele za haki, kama mlivyo mashujaa wetu mliopo sasa, walitekeleza kwa vitendo wosia wa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyoutoa miaka 60 iliyopita alipohutubia jeshi hili kwa mara ya kwanza, na alisema, naomba kunukuu, "Moyo kwanza kabla ya silaha," mwisho wa kunukuu. Kwa moyo wao na moyo wenu, taifa letu limekuwa imara, mipaka yetu imekuwa salama na wananchi wanaishi kwa amani katika nchi ya uhuru. Ndugu makamanda, wapiganaji na wananchi, kama mnavyofahamu, historia ya jeshi letu ilianza kwenye uamuzi sahihi wa Rais wa awamu ya kwanza hayati Mwalimu Julius Nyerere wa kuvunja jeshi lililorithiwa kutoka kwa mkoloni, yani the King African Rifles, ambalo baada ya uhuru wa Tanganyika libadilishwa jina kuwa the Tanganyika Rifles. Licha ya kubadilishwa jina, jeshi hilo halikuakisi kuwa ni jeshi la nchi huru na la watu huru. Hivyo Tanzania huru iliamua kuunda jeshi lake linalotokana na wananchi huru kwa ajili ya kulinda maslahi yake na ulinzi wa mipaka yake. Jeshi hilo likaitwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, jina ambalo linaendelea hadi sasa. Baada ya kuvunjwa kwa jeshi la Tanganyika Rifles, Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa wakati huo aliamua kuchukua vijana 1000 wa TANU Youth League kuwa mbegu ya msingi ya kuunda jeshi jipya la Tanzania huru. Lakini kama tunavyojua, nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikuwa na majeshi tofauti. Kwa hatua zilizochukuliwa kwa upande wa Tanzania bara zilichukuliwa kwa upande wa Zanzibar na kufanya jeshi moja la wananchi wa Tanzania. Aidha, muasisi huyo wa Tanzania wa taifa letu alibainisha shabaha, malengo na majukumu ya jeshi hilo ambayo maamiri jeshi wote tuliofuatia tuliendelea kuyazingatia. Majukumu hayo ni kama yafuatayo: Moja, kulinda mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mbili, kulinda katiba na uhuru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tatu, kufanya mafunzo na mazoezi ili kujiweka tayari kivita wakati wote. Nne, kufundisha umma shughuli za ulinzi. Tano, kushirikiana na mamlaka za kiraia katika kutoa misaada ya kibinadamu na uokoaji wakati wa maafa, lakini vile vile kushiriki ulinzi wa amani na ukombozi. Nafarijika sana kwamba tangu kuanzishwa kwake miaka 60 iliyopita hadi sasa Jeshi la Wananchi wa Tanzania limeendelea kutekeleza majukumu hayo kwa ustadi na weledi mkubwa sana. Hongereni sana. Ndugu makamanda, wapiganaji na wananchi, katika kipindi cha miaka 60, nikisema nianze kuainisha mafanikio ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania tangu kuanzisha kwake hadi sasa itachukua muda mrefu. Hivyo itoshe tu kuainisha mafanikio makubwa machache ya jeshi letu. Kwanza, jeshi letu limeunda na kuenzi muungano wetu, limelinda na kuenzi muungano wetu na mapinduzi yetu matukufu ya Zanzibar. Limelinda uhuru, katiba na mipaka ya nchi yetu ardhini, angani na kwenye maji, ikiwemo kuzima matishio makubwa dhidi ya uhuru na umoja wa nchi yetu. Kwa mfano, mwaka 1978 mpaka 79 jeshi letu sio tu lilifanikiwa kumdhibiti Nduli Idi Amin, kumtoa kwenye ardhi yetu, bali pia lilisambaratisha kabisa jeshi la uvamizi. Lakini pili, jeshi letu limeshiriki na kufanikisha harakati za ukombozi barani Afrika. Jeshi letu sio tu liliyapokea na kuyafundisha majeshi ya vyama vya ukombozi, bali pia lilikuwa mstari wa mbele kwenye uwanja wa vita vya ukombozi katika nchi za Msumbiji, Angola, Zimbabwe, Namibia na Afrika Kusini. Leo hii nchi hizo ni huru na hivyo kurejesha heshima na utu wa ndugu zetu wa kusini mwa Afrika. Tatu, baada ya ukombozi, jeshi letu limeendelea kushiriki kikamilifu na kwa mafanikio makubwa kwenye operesheni mbalimbali za kulinda amani katika nchi mbalimbali ikiwemo Liberia, Sudan, Darfur, Lebanon, Ivory Coast, Seychelles, Jamhuri ya Afrika ya Kati, visiwa vya Komoro, Msumbiji na DRC. Lakini jeshi letu pia linafanya kazi ya kulea vijana wa Tanzania kwa kuwafundisha uzalendo na maadili na kujitegemea kupitia Jeshi la Kujenga Taifa. Vile vile jeshi letu